Wale ambao wanafuata sheria sana sehemu ambazo umeziona kwamba wanafuata sheria sana, sio kwamba ni elimu peke yake imefika.
Mm.
Sisi tulio wengi wa Tanzania, hata Waafrika tulio wengi, tunachojali sisi ni adhabu, sawa?
Mm. Mm.
Sio kwamba adhara ambalo linaweza likatokea kabla ya adhabu.
Mm.
Tunajali ni adhabu ndo tunayoiogopa. Umeona, ukiangalia madereva hawa wa malori, kila akifika kwenye kivuko, hata kama hakuna mtu anasimama, kwa sababu adhabu yao ni kubwa sana kuliko adhabu ya watu wengine.
Anasimama, yes. Mm.
Kwa sisi unakuta mtu anavuka barabara hata bila kuangalia wala kuchukua hatua pale anapovuka, kwa sababu anajua kwamba hakuna adhabu itakayotokea, ila anasahau kabla ya adhabu kuna madhara ambayo yangeweza kumtokea pale.
Mm. Mm.
Kabisa.
Umeona, anasahau hilo. Kwa hiyo sio kwamba elimu haijafika, elimu imefika, ila mtu anaona sasa okay, elimu imefika, lakini nikikiuka ili nitafanyaje?
Yaani anapuuza tu.
Ndo anapuuza. Ndo tunakuja sasa kwenye kazi ya nne ya RSA, sawa?
Mm.
Sisi mabalozi ya usalama barabarani, kushawishi mabadiliko ya sheria za usalama barabarani.
Okay.
Sisi kazi yetu ya nne, kazi yetu ya kwanza ni kuelimisha, kazi yetu ya pili ni kuripoti, kazi yetu ya tatu ni kukemea pamoja na kushawishi mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Kwa maana ya kwamba tunasema sheria ambazo zipo zinambana upande mmoja, kwa maana ya kwamba inambana dereva tu,
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
kwamba gari ikipakia abiria ikazidisha abiria, anayebanwa ni dereva, sawa?
Basi sheria inambana yeye.
Kwamba lete leseni yako, kwa nini umezidisha abiria, anapigwa faini yeye.
Mm.
Lakini kumbe unakuta dereva alipaki gari stendi, abiria akaona kwamba gari imejaa, akaamua kuingia kwenda kusimama, sawa?
Mm.
Na dereva akisema aache kuendesha gari aanze kupambana na abiria, hawatafika kule wanakoenda. Kumbe abiria mwenyewe alitakiwa kuona kwamba humu hakuna kiti cha kukaa mimi, basi natakiwa nishuke. Kwa sasa sisi kwenye mabadiliko ya sheria sasa za usalama barabarani tunashawishi kwamba akikutwa abiria amesimama ndani ya daladala, basi apigwe faini.
Mhm.
Umeona, akikutwa abiria amepanda gari binafsi hajafunga mkanda na mkanda upo, apigwe faini yeye.
Okay.
Kwa hiyo pia iwekwe sheria ambayo mtu atavuka barabara kwenye kivuko au barabara sehemu yoyote akiwa anatumia simu, apigwe faini yeye. Umeona? Kwa hiyo maana sisi tunachokifanya, ikija ikifika hapo, hakuna mtu atafanya uzembe barabarani hata mmoja. Hakuna mtu hata mmoja atafanya uzembe barabarani kwa sababu anajua kwamba kutatokea faini, na mfumo uwekwe vizuri tu kwamba anavuka mtu barabarani huko anachati na simu, apigwe picha, akishapigwa picha afuatiliwe ni wapi nyumbani kwake, peleke kwenye mamlaka, waende wakamchukue, waje wathibitishe pale, wakishathibitisha wampige faini.
Mm.
Kesho kila mtu atakuwa balozi.
Atakuwa makini.
Naam.
Sema fundi, hapa kuna jambo moja kwa sababu naona kwa mazungumzo tu yamelenga wale watembea kwa miguu ambao wapo barabarani, wanaovuka ni watu ambao wanatembea kwa miguu.
Mm. Mm.
Hivi muda mwingine pia yawezekana kuna mtu ambaye anajiuliza swali na mimi pia najiuliza swali, natembeaje, namna ya kuweza kutembea barabarani, yaani kuna sheria ambazo zipo kwamba bwana ukitembea huku upande huu basi unaruhusiwa na huku, labda hili likoje mwenyekiti?
Hakuna sheria moja kwa moja kumwambia mtu anayetembea kwa miguu barabarani apite atembeeje, lakini kuna sehemu yoyote ambapo kuna sheria basi kuna utaratibu,
Mm.
Ndio.
sawa. Sheria yenyewe inasema mtu yeyote anayevuka barabara avuke sehemu yenye kivuko, sheria inasema hivyo. Lakini kuna utaratibu kwamba unapotembea barabarani, kule barabara imetengenezwa kwa ajili ya vyombo vya moto, pikipiki, gari, trekta na bajaji zinapita pale, sawa.
Mm.
Lakini wameweka sehemu ambayo ni mtembea kwa miguu anaweza kutembea pembezoni kabisa mwa barabara. Kwa hiyo kwenye utaratibu sasa unasemaje? Unasema hivi, mtu anapotembea kwenye barabara, na sisi mnajua kabisa mtu anapoendesha gari anaendesha upande gani wa kushoto, si ndivyo?
Mm. Mm.
Tunapishana kwa kulia.
Ndio.
Kwa hiyo unapotembea barabarani, wewe tembea upande wa kulia, kwa maana ya kwamba gari itakayokuwa inakuja ije kwa mbele yako, uwe unaiona gari, sio iwe inakuja nyuma yako, sawa.
Maanake wewe unaiona, sio ile inayotoka nyuma yako. Mm.
Ndio.
Na pia papo hapo ukiwa na mtu ambaye anahitaji usaidizi, basi umshike kwa mkono wako wa kulia.
Mm.
Wewe utatembea kulia, na yule mtu ambaye anahitaji usaidizi kama mtoto au mzee au mtu ambaye haoni, utamshika kwa mkono wako wa kulia, kwa maana ya kwamba atakuwa nje ya barabara zaidi, si ndivyo?
Au kulia. Mm.
Wewe utaweza kuona gari zinazokuja mbele.
Lakini yule ambaye anahitaji usaidizi wako, umemshika mkono, kama ni mtoto au mzee au mtu asiyeona, atakuwa mkono wako kulia, kwa maana ya nje zaidi. Tunajua kabisa watoto wetu ni watundu.
Mm.
Mtoto gari inapita, atataka kuigusa, aiguse, afanyeje?
Atatamani aishike kidogo, ndio. Mm. Aguse mguu wake ule mstari uliopita ndani ya barabara.
Na anaweza kuwa alishika kitu kikadondoka, asione kwamba gari inakuja, akataka kukiokota kile kitu, basi kukatokea tatizo pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema ashikwe kwa mkono wa kulia, kwa maana ya kwamba mkono wa kulia kwanza una nguvu ya kushika tofauti na kushoto, si ndivyo?
Mm. Ndio.
Lakini pili, atakuwa nje ya barabara zaidi, maanake sasa hata kama atataka kufanya utundu, maanake akupite, atoke kwenye mkono wako, akupite wewe tena kuja huku, bado wewe mzazi hujashtuka, itakuwa ni ngumu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo utaratibu unasema hivyo, lakini pia papo hapo uweze kuiona gari, yani uweze kuiona gari tu, gari inakuja ile pale, uweze kuiona inakuja.
Mm.
Kwa hiyo ndo utaratibu ambao upo wa utembeaji barabarani. Lakini pia pale pale kwenye zile barabara, zile pathway au zile barabara za watembea kwa miguu, ina upana tu, ule upana wake utumie ule, usisogee karibu kabisa na mwanzo wa barabara pale kwenye chaki ile ya njano pembeni, usisogee kule, wewe pita, iachie nafasi, kwa sababu dereva anaweza kuwa anaendesha anatoka kule akawa na uchovu kidogo au usingizi, akawa ameyumba. Kwa hiyo asije akakusogelea pale wewe. Kwa hiyo unatakiwa umakini sana unapokuwa unatembea barabarani, hasa ukiona mtu ambaye anahitaji usaidizi wako. Wakati wa uchaguzi wa nchi yetu kwamba mwambie mbunge wako atakapokwenda bungeni akashawishi masuala ya usalama barabarani. Lakini sasa bado tunaendelea na lile swala. Lakini kubwa zaidi nafikiri ndugu yangu Esau ameniwahi hapo. Tumeamua kuanzisha klabu za usalama barabarani mashuleni.
Mm.
Sasa tunaanza na hizi shule za msingi. Tunaanzisha klabu za usalama barabarani mashuleni. Hiyo tunaenda nayo hiyo, lakini ikumbuke kwamba kule kwenye sheria tumeweka ile, tumeomba uwe mtaala kabisa, uingie kama mtaala kabisa kwenye elimu ya shule. Ianze tu na shule ya msingi, kwa sababu watu ambao wanashika vizuri sana vitu wakifundishwa ni watoto.
Mm.
Sawa, ipigwe pale kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 7.
Mm.
Wale wakishaondoka wakaenda mbele watakuwa wanaenda nayo yale masomo, watakwenda kuyatumia mbele. Na mimi nakumbuka kabisa kwamba ukimfundisha mtoto, na amini kabisa akifika nyumbani anamkumbusha na mzazi kwamba baba au mama au shangazi au dada, unapotembea barabarani tumeambiwa pita huku, tembea hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo huwa wanashika vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hilo kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakubaliana nalo, litaingia kwenye mtaala wa elimu ya shule ya msingi kwa kuanzia, ili ifundishwe kutoka chini, watoto wakiwa chini. Lakini sisi pia tumeanzisha, tunaanza sasa, tukitoka Mtwara tunaanza sasa kutengeneza klabu za usalama barabarani mashuleni. Naamini kwamba tutapata walimu ambao watakuwa na moyo.